You do.
Sio kitu kipekee ambacho ukifanya.
What you do can be the part of the purpose.
Unachokifanya kinaweza kuwa ni sehemu tu ya kusudi,
But the greater of all, purpose is what God does through you.
lakini kusudi kuu ni kwamba Mungu anachotenda kwako wewe.
You are the vessel.
Wewe ni chombo tu.
So what God does through you is the fulfillment of his will and purpose for your life.
Anachokifanya kwako ni kutimiliza kusudi lake kwako.
So you need to align yourself to the will of the Father,
Kwa hiyo lazima uendane na katika mapenzi ya Mungu
and so that you can operate in all the things, as we have read in Ephesians, all the things and the good works that he predestined for you to walk in.
ili ukatende matendo mema kama alivyosema katika kitabu cha Efeso katika kusudi lako.
Hallelujah. Why did I say purpose is not only what you do?
Kama nilivyosema kwamba kusudi sio unachokifanya.
You can do something and yet you're not walking in the purpose of God for your life.
Unaweza fanya kitu na usifanye katika kusudi la Mungu.
And as we said before, the only difference is when we encounter Christ that he defines our purpose in him.
Kama tulivyosema kwamba tofauti utakayoweka ni pale utakapokutana na Yesu Kristo na kufanya mabadiliko.
You know, Peter was a fisherman.
Petro alikuwa ni mvuvi.
We can see that in Luke chapter 5, verse 9 to 10. We can see that story there.
Luka sura ya 5.
Yes, Luke chapter 5, verse 9 to 10.
Luka sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 10.
So we know that story.
Tunajua hiyo story
Peter and other men were fishing.
kwamba Petro na watu wengine walikuwa ni wavuvi.
And it was morning now, they had not caught any fish.
Na hadi ilikuwa asubuhi hawajashika samaki yoyote yule.
And now they were at the shore washing their nets that morning.
Walikuwa katika fukwe kabla wanaosha neti zao.
And Jesus came by, he came to preach to the multitude.
Na Yesu alikuja kwao anaenda kuhubiria makutano.
And he used Peter's boat to preach.
Akatumia boti ya Peter kuhubiria.
Mind you, all the life of Peter, maybe what he knew was being a fisherman.
Kwamba jua maisha ya Petro alichokuwa anajua tu ni uvuvi.
And maybe that's what he defined as his purpose, like, I'm a fisherman.
Na alikuwa ameona kabisa kusudi langu mimi ni kuwa mvuvi.
It's all I'm trained to do.
Na ndicho nimejifunza kukifanya.
It's all I've been taught to do.
Na hiyo ndio niliambiwa nifanye.
And it's all that I've been doing for the rest of my life.
Na ndicho nilikuwa nakifanya katika maisha yangu yote.
But after Jesus finished preaching, he approaches Peter and tells him, go and cast again the nets in the waters.
Lakini baada ya Yesu kumaliza kuhubiri, akamfuata Petro. Nenda katupe neti ndani ya maji.
And Peter said, we've been there all night and we caught nothing.
Na Petro akamwambia, tumeshinda usiku mzima lakini hatupata chochote.
But by your word, we are going to do so.
Lakini kwa neno lako tunakwenda kutupa neti.
So that night, we all know the story. They went and cast the net and they got a very large number of fish.
Tunajua kabisa usiku huo nini kilifanyika, kwamba walienda wakatupa neti wakapata samaki wengi.
And after that, Peter comes to Jesus and tells Jesus, I am a sinner.
Na baada ya hapo Petro akaja kwa Yesu. Na akaja akamwambia kwamba Bwana, mimi ni mwenye dhambi.
Be away from me.
Mimi niko mbali na wewe.
But this is the beauty of what happens when we encounter Christ.
Lakini uzuri wa kwamba tunapomkaribia Yesu, muda huo Yesu akamwambia Petro, kuanzia sasa
That very moment, Jesus tells Peter, from this time onward, you're no longer going to fish for what you have been doing for the rest of your life, but I'm going to make you the fishers of men.
hautakuwa mvuvi tena, lakini nitakwenda kukufanya kuwa mvuvi wa watu.
Hallelujah. Mind you, Peter was a fisherman.
Jua kwamba Petro alikuwa mvuvi tu.
He used to fish for fish. That's what he used to do.
Alikuwa anafanya tu kazi ya uvuvi.
Maybe that was his purpose.
Na labda ilikuwa ni kusudi lake pia.
But when he encountered Christ, his purpose was redefined.
Lakini alipokutana na Yesu, kusudi lake lilitafasiriwa sasa.
It went beyond what he used to do.
Alifanya zaidi alichokuwa anakifanya mwanzoni.
He went beyond what he was trained to do.
Alifanya zaidi alichojifunza.
And this time he was positioned to do for the kingdom of God.
Lakini muda huo aliweka katika nafasi sasa ambayo inastahili.
And Jesus tells him, from this day forward, you are going to be the fisher of men.
Na Yesu akamwambia, kuanzia siku hii utakwenda kuwa mvuvi wa watu.
That is what God wanted Peter to do.
Na hicho ndio chataka Petro alichomwambia Petro, Yesu alimwambia Petro akifanye.
Hallelujah.
Amen.
We all know of the story of Saul.
Tunajua story ya
Saul.
Sauli.
And how he encountered Christ and he was transformed.
Ni namna gani alikutana na Yesu na akabadilishwa.
When you read the book of Philippians chapter 3 from verse 5 to 7,
Tukisoma katika kitabu cha Filipi 3,
we know there, you can write, we know Paul was saying,
tunaona Paulo alisema,
when it comes to the righteousness by law, I was faultless.
tunapokuja katika haki kwa sheria sikuwa na hatia.
So all that he knew to do was to persecute the church of God.
Alichokuwa anafanya ni kufanya adha kwa kanisa.
And he did that faithfully.
Na alifanya hicho kwa uaminifu zaidi.
When you read the Bible, when you read there, he says, I did it like with everything that I had because it's what I knew.
Unaona kabisa alikifanya kwa moyo wake wote na alichokuwa anakifanya kila siku.
So maybe he knew that is what God has called him to do.
Na alijua kwanza labda hiki Mungu ameniita kukifanya.
But this one day, he encounters God.
Lakini siku moja alikutana na Yesu.
And from that moment, he is transformed from Saul and was given the name of Paul.
Na muda huo akabadilishwa Sauli akaitwa Paulo.
And from that moment, there was a redefinition of his purpose.
Na muda huo ndipo alipotafasiriwa kusudi lake sasa.
That man who used to persecute the church,
Mtu aliyekuwa analifanyia dhihaka kanisa,
we read in the Bible, he's one of the people whom God used to plant the church of God on earth.
tunasoma Biblia kwamba ndio mtu aliyetumiwa na Mungu kwa ukubwa zaidi.
He encountered God and he found his purpose beyond what he used to do, beyond maybe what people saw him doing every day.
Alikutana na Mungu na akakutana na kusudi lake zaidi alichokuwa anakifanya, zaidi alicho watu walichokuwa wanaona anakifanya.
Hallelujah. So when we encounter the person of Christ, our lives are transformed.
Hallelujah. Tunapokutana na Yesu, maisha yetu yanabadilishwa.
Our purpose are aligned.
Kusudi letu linatafasiriwa.
And we begin to walk in the will of God for our lives.
Tunaanza kutembea katika mapenzi ya Mungu.
Hallelujah. One last person, we know the person, Zacchaeus.
Tunamjua Zakayo.
We all know of his story.
Tunajua story yake.
This man was a tax collector.
Huyu mtu alikuwa ni mkusanya kodi tu.
He used to steal from the locals.
Alikuwa anaiba kutoka kwa watu.
But this day, when Christ was passing by,
Lakini siku moja Yesu alipokuwa anapita,
and he climbed on the tree, and he saw Jesus.
alikuwa amepanda juu ya mti, akamuona Yesu.
And Jesus told him, today I have to be in your home, for salvation has come.
Akamwambia, leo nataka niwe nyumbani kwako kwa sababu wokovu umekuja kwako.
And that very day, when Zacchaeus encountered God, he himself tells Jesus, I'm going to return everything that I've taken from people, even more.
Na siku hiyo Zakayo alipokutana na Yesu, yeye mwenyewe alisema kwamba anakwenda kurudisha vitu vyote nilivyoiba kutoka kwa watu.
But this guy was a tax collector.
Lakini mtu huyu alikuwa ni mkusanya kodi tu.
All he knew was taking from people.
Alichokuwa anajua ni kuchukua kutoka kwa watu.
But when he encountered Jesus, what he did was to give to people.
Lakini alipokutana na Yesu, akabadilishwa sasa, baada ya kupokea akatoa.
He found his purpose in Christ himself.
Akakutana na kusudi lake kwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
And that's why we read in the book of Ephesians chapter 2 verse 10 that we read earlier,
Na ndio maana tumesoma katika kitabu cha Efeso 2 mstari wa 10
that there are works that God has already predestined for us to work in.
kwamba Mungu tayari ameshakutukusudia kitu fulani kukifanya.
There are ways that God has already set for us to walk into.
Kuna njia tayari Mungu ameshaziweka kwetu kupita.
And all we need is to align ourselves to his will.
Tunachotakiwa kufanya ni kujiwekeza au kuweka kufanana na Mungu.
If we want to encounter God and operate in greater glories,
Kama tunakutana na Mungu na kutenda mambo makuu zaidi,
we have to align and walk into his purpose for our lives as individuals, as the church, as a community, and even as a nation.
lazima tuendane na kusudi la Mungu katika maisha yetu, kama mtu binafsi, kama kanisa, kama jamii na kama taifa.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
The Bible says we are his workmanship.
Biblia inasema kwamba sisi tu kazi ya mikono yake,
It means God took time to create you.
kwamba ni muda wa Mungu kukuumba wewe sasa tena,
The Bible says we are wonderfully and fearfully made.
kwamba sisi ni watu wa ajabu na watu ambao tunamhofu Mungu,
Like God took time to create us.
kwamba Mungu alichukua muda kutuumba, hakutokea tu.
You did not just appear. God took time.
Mungu alichukua muda, akajua sehemu gani ya kuweke, akajua sehemu gani aweke kidole chako, akajua namna ya kuweka mdomo wako, kwamba ulivyo hivyo ni Mungu alivyokufanya, kwamba ni kadi ya sanaa yake.
He knew where to position you. He knew where to put your finger. He knew where to position your mouth. You are the work of art. You are the work of art.
Yes.
It means God took time on you.
Kwa maana Mungu alichukua muda kwako wewe, na alipofanya hivyo
And when he did that, there are things that he set in motion for you.
kuna vitu alivifanya kwako wewe,
The Bible says all things work together for good
kwamba vitu vyote alifanya katika kazi ya mikono wanaompenda Mungu
to those who love God and those who are called according to his purpose.
na walipoitwa kutokana na kusudi lake.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
All things, not one thing, not two things, all things work together for your good.
Vitu vyote, sio kitu kimoja, sio vitu viwili, vitu vyote vinafanya kazi pamoja kwa mema yako, kwa sababu unampenda Mungu
As long as you love God and you are sure you have been called according to his purpose.
na una uhakika umeitwa kutokana na kusudi lake, na bila shaka yoyote,
And without any doubt, the first thing that God has called us to as a gift is his salvation.
kitu cha kwanza alichokuita wewe, alikupa wokovu.
And I know most of us in here, we are born again. Glory to God.
Na tunajua kwamba wote walio hapa wamezaliwa mara ya pili. Bwana asifiwe.
Praise the living God. And if maybe one is not yet sure that you are born again, I think we can have that session for you at the end of this service to commit your life to Christ.
Kama hauna uhakika umezaliwa mara ya pili, baada ya hapo tutakuita.
It's a beautiful life to walk and live in.
Ni maisha mazuri kutembea na Kristo.
So who was persecuting the church?
Aliyekuwa na dhihaki kanisa,
In Philippians, he said, I counted every other thing as lost so that I can gain the person of Christ.
katika Filipo anasema kwamba vitu vyote navihesabu kama nilivyopotea tu, lakini sasa hivi najihesabu katika Yesu Kristo,
Christ is our great reward.
kwamba Yesu ni zawadi kuu yetu.
Christ is our great reward.
Yesu ni zawadi kuu yetu.
Hallelujah.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
So we are created for God.
Kwa hiyo tumeumbwa kwa Mungu,
The Bible says everything was created by him and for him.
kwamba kila kitu kimeumbwa na yeye na kwa sababu yake.
So God himself as the creator, he gets to define the function of his creation.
Kwamba Mungu yeye kama muumbaji alikuwa anataka kusema namna ya uumbaji wake.
He defines the function of what he has created.
Alitafasiri kile alichokiumba.
So you don't get to translate your life.
Sasa inabidi na wewe ubadilishe maisha yako.
You don't get to translate your own life.
Haitaki kutafasiri maisha yako.
The only way you can do that
Njia unayopekee kufanya
is going back to the one who created you and allow him to redefine your life and allow him to give purpose to your life.
ni kurudi kwa aliyekuumba na kumruhusu atafasiri maisha yako, na uruhusu kwamba akupe kusudi.
Maybe you have been doing something over and over and over,
Unaweza kuwa umefanya kitu hapa na pale
and you thought that's what God has called you to be.
na ukaona kwamba Mungu ameita kukifanya,
And maybe people have told you that's who you are called to be.
kwamba kuna watu wamekuambia labda unatakiwa uwe hivi, lakini kuna zaidi ya hapo, kuna zaidi ya hapo.
But there is more to that. There is more to that. I'm urging you today to go back to God and allow him to define your purpose.
Na kushawishi leo urudi kwa Mungu.
And when he does so,
Utakapofanya hivyo, jiwekeze bila au afanana na Yesu.
align yourself. All you have to do is position yourself.
Ni kujiweka mwenyewe katika Kristo.
All you have to do is align yourself to the things that he has already set in motion for your life.
Utakachofanya ni kuelekea katika yale Mungu amekuwekea wewe kufanya.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
Amen. So let us see now, how do we get to align?
Tunawezaje kuendana na kusudi la Mungu?
Yes, how now, after everything that has been said, how are we supposed to align ourselves to the will and the purpose of God for our lives?
Tunawezaje kuendana na kusudi la Mungu sasa?
The first thing, acknowledge the finished work of Christ in your life
Kitu cha kwanza, kubaliana na kazi aliyotenda Mungu kwako na wewe ni nani kwake.
and who you are in him. You have to acknowledge
Lazima ukubali
the finished work of Christ
Mungu kazi aliyotenda kwako
and who you are in him.
na wewe ni nani kwake.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
As we have read in the book of Ephesians,
Tuliposoma kitabu cha Efeso,
as we have been handmade by God himself,
tulivyotengenezwa kwa sanaa ya Mungu,
there are things and there are laws that have already been set in motion to operate for us.
kuna vitu Mungu ameviweka kwa ajili ya kuendesha sasa hilo kusudi.
Therefore, Christ has already finished it all.
Alichokifanya tayari. Tayari Yesu ameshamaliza kila kitu.
And all that we have to do is walking into the finished work of Christ.
Na kitu ambacho tunatakiwa kufanya ni kutembea katika kile kitu alichokimaliza Yesu.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
You are not going to create anything new.
Hauwezi enda kutengeneza kitu chochote kipya.
In this life, in this kingdom, Christ finished everything.
Katika ufalme wa Mungu Yesu ameshafanya kila kitu.
When it comes to diseases, you're not going to find a way to heal the diseases.
Inapokuja kwenye magonjwa, huna namna kutafuta kuponya ugonjwa.
The doctors can treat the diseases, but God can heal the diseases.
Dokta wanaweza kututibu magonjwa, lakini Mungu anatibu ugonjwa.
And when it comes to these functionalities,
Tunapokuja katika matendo yake sasa,
we see what did Christ do?
Yesu alichokifanya sasa,
What was the finished work of Christ?
kazi aliyotamatisha Yesu,
The Bible says he was wounded for our transgression.
kwamba yeye alijeruhiwa kwa ajili ya dhambi zetu.
He was bruised for our iniquities.
Aliondolewa kwa sababu ya maovu yetu,
The chastisement of our peace was upon him.
na haki ya mateso yake ilikuwa kwetu,
And by his stripes we were healed.
na kwa kupigwa kwake tulipona.
Hallelujah. He said it is finished.
Haleluya. Na akasema imekwisha.
So when it comes to diseases, you don't have to bargain with diseases.
Inapokuja kwenye magonjwa, hautakiwi kusemezana na ugonjwa.
You have to walk in what Christ has already finished.
Inatakiwa utembee na kile Yesu alichokisema.
You have to declare the finished work of Christ.
Lazima ukiri kazi ya Yesu aliyotenda.
So if you are feeling pain in your body,
Kama unapohisi maumivu kwenye mwili wako,
you have to speak to that pain as what Christ has already done.
lazima uambie maumivu hayo kwamba Yesu ameshakutenda.
You don't go to God and say, oh, please, God, heal me.
Uweze na kwa Mungu kwamba nitibu hapa.
You tell God, thank you because you have already healed me.
Utaenda kusema nashukuru Mungu kwa sababu tayari ameshatenda.
That is the finished work of Christ.
Na hiyo ndio kazi Mungu ashaimaliza.
When you pray for healing, it's not God trying to find a way to heal you.
Unapoomba Mungu akuponye, sio kwamba Mungu atafuta njia ya kukuponya.
God is not worried, oh my God, how am I going?
Mungu hatishiki au hana hofu kwamba Mungu wangu, Mungu wangu.
It is finished.
Tayari imekwisha malizika.
So we go to reclaim what God has already finished in Christ.
So tunakwenda kukiri tu alicho Mungu alichotenda kwa Yesu Kristo au Yesu alichokitenda kwa ajili yetu.
So in aligning to the will and purposes of God for our lives,
Kwa hiyo kuendana na mapenzi ya Mungu na kusudi la Mungu,
acknowledge what he has already done.
tambua kile Mungu alichokisema, alichokifanya kwako.
Acknowledge the future that he has already set for you
Tambua baadaye yako Mungu amekuwekea.
and who you are in Christ.
Na nani wewe ni nani katika Kristo?
Because the Bible says behold, all the things of past are gone.
Kwa Sababu Biblia inasema
Behold, the past is gone,
tazama ya kale yamepita,
and all things are made new, and all things are of him.
na vitu vyote vimefanya kuwa vipya, na vitu vyote ni kwake yeye.
So when you became a born-again Christian,
Sasa unapozaliwa mara ya pili,
your past is gone,
kale yako imepita,
and behold, everything is new.
na tazama kila kitu ni kipya.
So your identity is redefined in Christ.
So utambulisho wako umetafasiriwa tayari na Yesu.
So you have to acknowledge who you are in Christ.
Lazima utambue ni nani katika Kristo.
What does God see you?
Mungu anapokuona ni anakuona vipi?
What does God say about you?
Mungu anasema nini kwako?
He says you are a chosen generation.
Anasema wewe ni kizazi ulichochaguliwa.
Therefore, you have to walk as a chosen one.
Hivyo inabidi utembee kama uliyechaguliwa.
The problem is that Christ has already finished everything, but we have not yet matured to walk into what he has already finished.
Kwamba tayari Yesu ameshafanya kila kitu. Lakini inabidi tukomae sasa kutembea katika hicho.
If you are a royal priesthood, the Bible says we are a royal priesthood.
Kama ni ukuhani wa kifalme, tembea kama kuhani.
Walk as a priest. Praise the living God.
Bwana asifiwe.
If God is our Father and he's the King,
Kama Mungu wetu ni baba na mfalme,
how then are you supposed to walk as a child of a king?
inabidi utembee kama Yesu, kama mtoto wa kifalme sasa.
How are you supposed to behave as the child of a king?
Inabidi ni kwa namna gani utaenenda kama mtoto wa kifalme?
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
But the problem is, the church, we have not yet matured into the finished work of Christ.
Lakini tatizo ni kwamba bado kanisa halijakomaa kama kazi aliyotenda Yesu Kristo.
We are still walking as people whom Jesus did not die for.
Bado tunatembea kama watu ambao Yesu hajafa kwa ajili yetu.
Christ paid the price to purchase your salvation.
Yesu amelipa gharama kwa ajili ya wokovu wako.
So when you live and when you walk, walk like someone who is from the finished work of Jesus.
Unapoishi, unapotembea, lazima uishi kama mtu ambaye Yesu ameshamaliza kazi juu yako.
Walk like someone whom Christ had to die for.
Tembea kama Yesu ameshakufa kwa ajili yako.
That's how you are aligning yourself to his will.
Na hivyo ndio unaweza na yeye katika kusudi lake.
Don't walk apologetically.
Usiwe mtu wa msamaha au excuse nyingi basi.
Be proud.
Kuwa na sifa.
Yes, hallelujah.
Jisifu mwenyewe.
Please clap your hands for my translator. He's doing a very good job. Hallelujah. Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Yes. It's so good to be in the presence of God, right?
Ni sana Tunafurahi na kupata vitu vizuri.
We are rejoicing and we are having fun. Hallelujah. So, what I was trying to say is, in aligning to the will of God for our lives and his purposes,
Nataka niseme kwamba kuendana na mapenzi ya Mungu na kusudi letu,
know your identity in God.
jua wewe ni nani katika Yesu Kristo.
It's only him who gets to give you purpose.
Ni yeye mwenyewe anaweza kukupa kusudi lako.
When you encounter him, your life will never remain the same.
Unapokutana naye, maisha yako hayawezi kuwa vile vile alivyokuwa.
No one who ever encountered God and remained the same.
Hakuna mtu alishampokea Yesu akakutana na Yesu akabakia vile vile alivyokuwa.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
All we have to do is walk into maturity.
Tunapotakiwa kutembea ni kutembea katika ukomavu tu.
The Bible says, when I was a child, I thought as a child.
Biblia inasema nilipokuwa mdogo, nilifikiri kama nikiwa mtoto mdogo.
But there's a time when you come up and you mature.
Lakini muda ulivyokuwa unakomaa.
So from where you are,
Kwa hiyo muda huu ulipo,
your prayer should be, God, I want to grow into the understandings of what you have already done.
maombi yako sasa hivi inabidi uombe juu ya kuelewa jinsi ya kutembea katika kusudi lake.
I want to know how you want me to operate in this life.
Nataka nijue namna gani naweza kutenda sawa sawa na mapenzi yako.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says in the book of Philippians chapter 2 verse 13.
Wafilipi 2:13.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Amen. The Bible says, for it is God who works in us.
Kwamba Biblia inasema ni Mungu anayetenda ndani yetu.
It's God who works in us both to do and to will for his good pleasure.
Kwamba ni Mungu anayetenda kwetu mambo mema.
It's God who works in you for his good pleasure.
Kwamba ni Mungu anayetenda ndani yako kwa mapendo yake mwenyewe.
So the life you live now, it should be for God.
Maisha unayoishi sasa hivi, kwamba inabidi yawe ya Mungu.
Your desire should be to please God.
Hamu yako inabidi ni kumpendeza Mungu.
Your question should be, God, what do you want me to do for your glory?
Maswali yako Maswali inabidi ujiulize kwamba Mungu anataka nifanye nini juu yako.
Hallelujah.
Amen.
It is knowing that it's not of what you can do, but what Christ has already done.
Inajulikana kwamba kitu ambacho unaweza kujua ni kwamba Yesu amekwisha kutenda juu yako.
Christ finished.
Mungu ameshamaliza kila kitu.
So we are to walk in the finished work of Christ.
Lazima tutembee katika kazi iliyomalizika ya Yesu Kristo.
In 2026, we are to walk into the finished work of Christ.
Katika mwaka 2026 tunataka kutembea katika kazi iliyomalizika ya Yesu Kristo.
The vision of our lives is defined by Christ himself.
Maono yetu yanatafasiriwa na Mungu yeye mwenyewe.
So this is we have already accomplished 5 years of ministry.
Kwamba tumeshamaliza miaka 5 ya huduma,
And for the rest of the years, if Christ is not yet back,
na kama miaka inayokuja sasa kabla Yesu hajaja,
we should operate into the finished work of Christ.
lazima tutende katika kazi iliyomalizika ya Yesu Kristo.
Christ has already set things in motion for good.
Kwamba tayari Yesu aishaweka mambo sawa,
All things should work together for good.
lakini vitu vinaweza kuweka pamoja sawa,
So the best days of your life are ahead of you.
kwamba siku bora za maisha yako zinakuja.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
You should always tell yourself the best is yet to come.
Kwamba inabidi ujiambie kwamba bado mema yanakuja.
Sometimes tell yourself, if you think this, maybe you can even tell your friend, turn to your neighbor and tell him or her this.
Mwambie jirani yako kitu hiki.
If you think you have already seen the best of me.
Kama hujaiona ubora wangu mimi,
If you think you have already seen the best of me,
kama ushagawahi kuona ubora wangu mimi,
if you think you have already seen the best of me,
kama ushagafikiri kwamba
kama unadhani umeona ubora au umeniona mimi katika ubora wangu, yes. So tell your neighbor, wait and see what God is about to do.
subiri Mungu atakachofanya kwako.
If you think this is the best you have seen, wait and see what God has in store for your life. Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
The Bible says, do not despise the humble beginnings.
Kwamba usidharau mambo manyonge au kuanza katika unyonge.
This might be our beginning, but this is not where we are going.
Inaweza kuwa ni mwanzo wetu, lakini sio tunakoelekea.
And this is not where God is taking us.
Na sio sehemu Mungu ametuweka.
The Bible says, though the beginning was small,
Mungu anasema, Biblia inasema tunapoanza ni padogo.
though the beginning was small,
Hata kama tulipoanza ni padogo, lakini baadaye itakuwa kubwa zaidi.
but the latter will be great. That's the finished work of Christ.
Hiyo ndio kazi iliyomalizika Yesu.
In 2026, I want to encourage you.
Katika mwaka 2026 nataka nikushawishi ya kwamba siku bora zinakuja kwako.
The best days are ahead of you. The best years are ahead of you.
Miaka inakuja bora kwako.
And every day when you wake up, speak these words to yourself.
Na kila siku unapoamka, ongea peke yako au jisemeshe.
Speak these words into your destiny and say, I know where God is taking me.
Jisemeshe mwenyewe kwamba najua Mungu anaponipeleka.
The Bible says in the book of Jeremiah, for I know the plans I have for you.
Kwamba kitabu Biblia inasema katika Yeremia kwamba Mungu ana mipango yako.
There are plans that are already set for you.
Kwamba kuna mipango tayari Mungu ashaitenda.
And God is going to see it to fulfill it.
Na Mungu anakwenda kuitenda kwako au kufanikisha katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus, hallelujah. Praise the living God.
Bwana asifiwe.
The second point.
Pointi ya pili,
How then, we are in the section that says, how do we align into the will and purposes of God for our lives?
tunawezaje kuendana na kusudi la Mungu na mapenzi ya Mungu?
The second thing is be available and serve God faithfully.
Patikana kwa Mungu na umtumikie kwa uaminifu.
Yes. If you want to align and to walk in the will of God for your life
Kama ukitaka kuendana na kusudi la Mungu
this year and the rest of the rest of your life,
mwaka huu na hata maisha yako, patikana kwa Mungu.
be available for God. This is the place for available men.
Na hii ndio sehemu pekee
Because many of us can say, I want God to use me.
kwamba
Many of us can say, I want God to use me.
nataka, watu wengine wanasema kwamba nataka Mungu anitumie,
I want God to do great things in my life and through me.
nataka nifanye mambo makubwa katika maisha yangu, lakini hatupo mbele za Mungu.
But we are not available. Make room for God to use you.
Weka chumba kwa ajili ya Mungu.
Make room, be available for God to do what he wants to do in your life.
Patikana kwa Mungu.
And when he positions you,
Na atakapokuweka, kuwa mwaminifu.
be faithful. Be a faithful servant.
Kuwa mtumishi mwaminifu kwako juu yako, vitaaminiwa juu yako.
The Bible says, so where God has positioned you right now, as you're waiting for the future to unfold,
Kwamba Mungu alipokuweka sasa hapa, unaposubiria sasa baadaye yako iwe njema, kuwa mwaminifu mbele za Mungu.
be faithful. Be faithful.
Kuwa mwaminifu mbele za Mungu.
Serve God faithfully.
Mtumikie Mungu kwa uaminifu.
Be available for God.
Patikana kwa ajili ya Mungu.
As youth, let us be available for God.
Kama kijana, tupatikane kwa Mungu.
For the end time revival that God wants to do on earth. For the end time revival that God wants to bring on earth.
Katika uamsho Mungu ambao ametupa sasa, katika uamsho
Kwa uamsho ambao Mungu anataka kufanya katika siku hizi za mwisho, God is searching for the men who are available.
Mungu anatafuta mtu ambaye anapatikana mbele zake.
Who is available to be used by God?
Nani ambaye yuko tayari kutumiwa na Mungu?
We can be in the room, yes, we can be here in the room, but maybe only one person genuinely says in her heart that God, I'm available.
Tunaweza kuwa wengi hupo, lakini mtu mmoja tu akasema kwamba mwenye peke yako akasema mimi ndio niko peke yangu.
It's one thing to say by your mouth,
Inabidi useme peke yako kwa mdomo wako, lakini Mungu anatafuta moyo tu.
but God searches the hearts of men. He tests their ways.
Anajaribu njia zake kwako.
So in being available before God, you also have to know that you have to walk in obedience.
Kwa kupatikana kwa Mungu pia lazima ujue kwamba lazima utembee katika kutii.
Because what happens when God calls you into that purpose you're praying for?
Kwa sababu nini kinatokea wakati alipokutoa?
You have to be faithful and you have to be obedient.
Lazima uwe mwaminifu na mtiifu.
We know the story in the book of 1 Samuel chapter 15 verse 22.
Katika kitabu cha Samueli wa kwanza 15:22 tunajua historia ya Sauli.
We know the story of Saul. These people had gone to conquer and fight the Amalekites.
Walienda kupigana na Waamaleki,
And they were instructed by God. There were certain instructions that God had given them.
na Mungu alipatia maelekezo kadhaa.
That when you go there, you have to destroy everything.
Utakapokwenda kule lazima uharibu kila kitu.
Hallelujah. And when they were there, these people spared some good things.
Na walipokuwa kule hapo, hao watu walichukua vitu kadhaa au waliacha vitu kadhaa.
Some good animals, some good cattle, oxen and lambs.
Walichukua wanyama kadhaa wazuri,
And they destroyed the rest of the things.
wakateketeza vilivyobakia,
And they even took captive that king of the ruler of the Amalekites.
na pia wakamchukua mateka mfalme wa Waamaleki.
And God saw that.
Na Mungu akaona hilo.
And God speaks to Samuel.
Na Mungu akaongea kwa Samueli.
Yes, and he said, what have these people done?
Akamwambia hao watu wamefanya kitu gani mbele zangu?
Saul has walked away from my commands.
Wameenda kinyume na amri yangu.
So God sent Samuel back to Saul. God sent a message to Saul through Samuel.
Mungu akatuma ujumbe kwa Sauli kupitia Samueli.
And Samuel goes to Saul and asks him, what have you done?
Na Samueli akaenda kwa Sauli. Akaenda akamwambia, umefanya nini mbele za Mungu?
Have you done what God did not command you to do?
Umefanya kitu ambacho Mungu hajakwambia?
And Saul said, no, we went and we destroyed everything. We even took captive the king.
Sauli akasema tumeenda tukaribu kila kitu, lakini tumemchukua mateka mfalme.
But we have just spared the few things which were good so that, and hear this reason, so that we can give as the offering to God.
Kwa hiyo akasema tumeacha vitu kadhaa vilivyo bora ili kusudi tumtolee Mungu kama dhabihu.
Isn't that a good reason?
Na hiyo inaweza kuwa, je, inaweza kuwa sababu kuu?
It's a good reason, right? Yeah, like we have spared the good things. God, why should we destroy everything? There are few things that we wanted to bring back so that we can sacrifice to you.
Kwamba hii inaweza kuwa pia ni sababu bora, kwa sababu Mungu asema tumeacha bwana hivi vitu bora ili kusudi tukutolee sadaka wewe.
But that's not what God had commanded.
Lakini sio Mungu alichokuwa ameamuru.
Those were not the instructions of God.
Na hayo hayakuwa maelekezo ya Mungu.
And Samuel told Saul,
Na Samueli akamwambia Sauli
is obedience not better than sacrifice?
kwamba utii ni bora, je, utii ni bora si bora kuliko dhabihu?
Yes. So you went and took the good sacrifices for God.
Ulienda ukachukua dhabihu bora kwa Mungu.
But initially, that's not God wanted you to do.
Lakini mwanzoni Mungu hakukwambia hivyo.
So as much as you think you're doing what's right before God,
Kwamba kuna vitu wakati unaweza tena vitu ukaona ni sawa mbele za Mungu,
it is still wrong if it does not align to what God has instructed you to do.
lakini sio sawa kama vile na vile Mungu alivyotaka ukifanye.
So this place of available men,
Kwa hiyo hii sehemu ya kupatikana mbele za Mungu, lazima uwe mwaminifu mbele za Mungu.
you need to be faithful. You need to be obedient.
Lazima uwe mtiifu mbele za Mungu.
There are times God will wake you up at night, wake up and pray.
Kuna wakati Mungu anakuamsha usiku manane kuomba.
Where is your obedient?
Utii wako uko wapi sasa?
You want to see God do mighty things through your life.
Unataka ufanye Mungu afanye makuu kwenye maisha yako.
There are sacrifices that God will want you to do.
Lazima kuwe kuna sadaka usitoe au kafara usitoe kwa ajili yake.
Maybe when people are out partying and God is telling you, please yield in my presence.
Labda kuna wakati anakuambia twende party, lakini Mungu anakuambia kaa katika uwepo wangu.
What happens when God tells you so?
Kinafanyika nini Mungu anachokuambia hivyo?
That you see your peers are doing good things and are enjoying themselves.
Kwamba unaona vijana wengine wanafanya mazuri na wanaenjoy.
And God tells you, I want you in this place.
Lakini Mungu anakuambia kaa katika magoti.
I want to spend time with you.
Nataka nitumie muda na wewe.
That is the place of people who are obedient to God.
Na hiyo ndio sehemu ya ambao watu ni watiifu mbele za Mungu.
So if you want God to use you mightily,
Kwa hiyo kama unataka Mungu akutumie kwa mambo makuu, kuwa mwaminifu, kuwa mtiifu na upatikane mbele za Mungu.
be faithful, be obedient, and be available. Hallelujah.
Haleluya.
God is searching for men he can use.
Mungu anawatafuta watu ambao anataka kuwatumia.
But not only mere men, the men who are willing and are ready to pay the price.
Lakini sio watu wote, ni wale watu ambao wanaweza kubali kulipa gharama.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
I think it's in the book of Zechariah, when God is saying, I sought for a man to stand in the gap.
Katika kitabu cha Zakaria kwamba nataka nitafute mtu atakayesema sehemu iliyo wazi.
God was searching for a man who will stand and repent for the nation.
Kwamba Mungu alikuwa anatafuta mtu asimame aombe toba kwa ajili ya taifa.
And he found no one.
Akakuta hakuna mtu yeyote hata mmoja.
But trust me, there were people maybe who were fasting and praying, God use me, God use me every day, God use me.
Lakini niamini ya kwamba lakini kuna watu ndani walikuwa wanasema kwamba Mungu nitumie, Mungu nitumie, Mungu nitumie.
But when God was seeing for someone to stand in that position,
Lakini mtu alikuwa anatafuta mtu kusema katika sehemu ile iliyo wazi, akaona hamna mtu yeyote.
he saw no one. No one was available.
Hakuna mtu alikuwa anapatikana kwake.
It's more than what you can say with your mouth.
Kwamba ni zaidi ya kile unachosema kwa mdomo wako,
It's more of where your heart is positioned to respond to the will of God.
ni zaidi ya moyo wako unaposema au kukubali mbele za Mungu.
So you need to be available for God.
Kwa hivyo lazima upatikane mbele za Mungu.
There is a gap in our generation. Who is willing to stand for that gap?
Kuna nafasi ambayo ipo katika maisha sasa, nani ambaye yuko tayari kusema katika kusudi hilo?
Maybe God wants to raise someone in your family to stand in the gap, but where are you?
Labda kuna Mungu anataka kuinua mtu katika familia yako, alafu hakuna nafasi. Wewe uko wapi?
Maybe you're that person that God is searching for this morning, that you can stand in the gap for your family, for your community, for the body of Christ, for this generation.
Kuwa mtu ambaye Mungu anamtafuta siku ya leo, ambaye unasimama katika sehemu iliyo wazi kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya jamii yako, kwa ajili ya mwili wa Kristo, kwa ajili ya kizazi hiki.
Maybe you're that someone.
Labda inaweza kuwa ni wewe.
Be available for God.
Patikana mbele za Mungu.
Hallelujah. Praise the living God.
Bwana asifiwe.
The third thing,
Kitu cha tatu,
prioritize the agenda of heaven.
weka kipaumbele mambo ya Mungu au ajenda za Mungu.
Prioritize the agenda of heaven.
Weka kipaumbele mambo ya kimungu au ajenda ya kimungu.
Matthew 6:33 says, seek you first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you.
Mathayo 6 mstari wa 33 unasema kwamba utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, vitu vyote utazidishiwa.
So in order to align to the will of God and his purpose,
Hivyo kuendana na kusudi la Mungu na mapenzi yake,
you have first to know what is the agenda of God.
lazima ujue ajenda ya kimungu inasemaje.
Be selfless. Be selfless.
Usiwe binafsi, sio peke yako sasa.
It's not about you. It's about what God can do through you.
Ni kwamba ni nini Mungu anaweza fanya ndani yako kwa ajili yake.
There's a counsel of God already. There's a counsel of God.
Kwamba kuna shauri la Mungu, yes.
And the Bible says the counsel of God shall stand.
Kwamba shauri la Mungu utasimama.
So if you want to be prosperous, the wisdom is you knowing, what does God want me to do?
Kama unataka kufanikiwa sasa, hekima ni kujua kwamba Mungu anataka nifanye nini.
What is God trying to do this season?
Mungu anajaribu kufanya nini katika muda huu, majira haya.
And how can I be of part in what he's doing?
Na namna gani naweza kuwa katika nafasi hiyo au nifanye vipi?
How can I play part in what God is already doing?
Nawezaje kutenda kazi katika sehemu hiyo sasa?
If God is reviving the youth this season,
Kama Mungu anafanya uamsho juu ya vijana kwa muda huu,
how can I be part of that agenda of what God is doing?
nawezaje kuwa sehemu ya ajenda hiyo?
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
So you need to prioritize the agenda of heaven,
Kwa hiyo lazima uwepo kipaumbele mambo ya kimungu, mambo ya kimbingu,
because it's what touches the heart of God first.
kwa maana ndiyo yanayomgusa Mungu.
Because when it says the rest of the things shall be added unto you, most of the times we waste our time searching for those things that were meant to be added to us.
Kuna wakati anasema kwamba atazidisha mambo yetu, lakini tunajua First Peter.
When the word of God says, seek you first the kingdom of God,
Neno la Mungu linasema kwamba tafuta kwanza ufalme wa Mungu na vitakapobakia atakuongezea.
and the rest shall be added unto you. But we do vice versa.
Lakini tunafanya tofauti.
We search what should be added unto us, and then now we try to seek God.
Tunatafuta vitu ambavyo Mungu anasema atatuongezea, alafu hapo ndo tutajaribu kutafuta Mungu.
But we can never be prosperous that way, because God is looking at his agenda.
Huwezi fanikiwa kwa namna hiyo. Mungu anatafuta ajenda yake ndani yako.
He prioritized to see his purpose coming to fruition.
Anaangalia kwanza kusudi lake ni lipi.
So when you're chasing other things,
Kwa hiyo unapokimbilia vitu vingine,
the heart of God is in what is the agenda of the kingdom.
kwamba moyo wa Mungu ni kwamba ajenda ya Mungu ni ipi.
So the wisdom is going back to God
Kwa hiyo hekima ni kurudi kwa Mungu
and operating in what he's doing,
na kutenda katika yeye anayofanya,
and watch God do the rest of the things for you.
na Mungu atafanya vitu vilivyobakia kwa ajili yako.
Because all these things were meant to work together for your good.
Kwa sababu vitu vyote hivyo vimewekwa kwa ajili yako.
The Bible says, goodness and mercy shall follow me all the days of my life.
Kwa Biblia inasema kwamba wema wa Mungu na rehema zake zinatufuata katika maisha yetu yote.
These things are to follow you.
Hivi inabidi vikufuate wewe.
But this time we are following these things.
Lakini muda huu tunavifuata sisi vitu hivi.
Praise the living God.
Bwana
You are supposed to fix your eyes on what God is doing
Sisi inabidi tumwangalie Mungu tu.
and see his goodness and his mercy following you.
Kwamba alafu wema wake na rehema zake zitatufuata tu.
But what happens when we are trying to follow the goodness and mercy?
So hivyo kitatokea nini tutakapofuata vitu vingine?
It means we have lost the purpose.
Imani tutaacha kusudi nyuma.
We have forsaken the purpose of God, and we are searching for the things that were meant to search for us.
Tutaacha kusudi la Mungu nyuma. Na tutatafuta vitu ambavyo Mungu ameviumba vitufuate, sisi tunavitafuta.
Praise God.
Bwana asifiwe.
David said, one thing have I desired of the Lord,
Daudi anasema kitu kimoja nakitafuta kwa Mungu, na hichi ndio nitakapokipata.
and this shall I seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold of his beauty,
Nitakaa nyumbani mwa Bwana maisha yangu yote. Ni utafakari uzuri wake
and to inquire in his courts, and to inquire in his courts or in his temple.
na nikae katika kanisa.
This is what David wanted.
Na hichi ndicho Daudi alichokitaka.
And this is, when you read the life of David, you see this is the pattern that David walked by.
Utakaposoma historia ya Daudi, na hivi ndivyo Daudi alikuwa anatembea mbele za Mungu.
He always tried to inquire, what does God want me to do?
Alikuwa anajaribu kutafuta vile vitu Mungu anataka kufanya katika maisha yake tu.
There was a time that he had to go and fight the Philistines.
Kuna wakati anaenda kupigana na Wafilisti.
There were times he had to fight the Amalekites.
Kuna wakati anaenda kupigana na wakina Waamaleki.
There was a time that his family was taken captive.
Kuna wakati Israeli walikuwa wanachukuliwa mateka.
And his family was part of the captives.
Kuna wakati hapo familia yake ilikuwa sehemu ya mateka.
But David would have gone forward. For that, he went to inquire of the Lord.
Lakini baada ya hapo akaenda kumtafuta Mungu.
Like, should I go?
Je, niende?
Should I pursue?
Je, niende?
This should be the state of our hearts as believers.
Na hivyo ndio namna yetu kama sisi waamini.
Before doing anything, let us inquire of the Lord.
Kabla hujafanya kitu chochote, tafuta ruhusa kwa Mungu.
Before making any decision, you have to inquire, what does God want me to do?
Kabla hujafanya maamuzi yote, tafuta Mungu anataka ufanye nini.
Before you do anything, before you make any major decision in your life, go back and inquire.
Kama hujafanya maamuzi mengi kwenye maisha yako, nenda mtafute Mungu kwanza.
This was the life of David.
Na haya ndio maisha yalikuwa ya Daudi.
And even today we can learn from him.
Na hivyo tunaweza jifunza sisi leo kwa Daudi.
And that's why he landed and said, to behold of his beauty and to inquire in his courts.
Na ndio maana akasema kwamba nitaenda kutafakari uzuri wa Bwana.
So this year,
Hivyo mwaka huu
as we are aligning ourselves to the will and purposes of God for our lives,
tunapotaka kuendana na kusudi na mapenzi ya Mungu,
let us always let us always seek to know the will of God.
hivyo tutafute mapenzi ya Mungu ni yapi?
Let us inquire
Lazima tumtafute Mungu kwa ajili ya mapenzi yake.
for the will of God. Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Let us yield to the Spirit. Let us yield to the Spirit of God.
Hivyo tutende katika Roho Mtakatifu.
Let us walk being led by the Spirit of God.
Lazima tuongoze Roho Mtakatifu.
The Bible says, as many as are led by the Spirit of God, these are the sons of God.
Wanaoongozwa Roho Mtakatifu hao ni wana wa Mungu.
So if you want to walk right with God, you should be led by the Spirit of God.
Kama unataka kutembea vizuri na Mungu katika haki, lazima uongoze Roho Mtakatifu.
In the book of 1 Corinthians chapter 2 verse 11,
Katika kitabu
1 Corinthians chapter 2 verse 11,
cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11,
the Bible says, who knows the heart of a man except his spirit?
nani anayejua moyo wa mtu zaidi ya roho yake?
And so the Spirit of God knows the mind of God.
Kwa hiyo roho ya Mungu anajua mambo ya Mungu.
So if you want to know anything concerning the heart of God, you need his Spirit.
Kama unataka kujua mambo yote ya ufalme wa Mungu, lazima uwe na roho wake.
Hallelujah. And every day you should charge yourself to be filled more and more.
Na siku zote lazima utafute kujazwa na kujazwa Roho Mtakatifu.
Do not relax in what you have already been filled.
Usirizike na ulipokuwepo muda huu.
Maybe God filled you last year.
Labda Mungu alikujaza mwaka uliopita, labda mwezi uliopita, maybe, labda jana, labda leo pia.
Maybe last month. Maybe yesterday. And even today. But in this kingdom, there is always more.
Lakini katika ufalme wa Mungu kuna zaidi ya hapo.
You can search for more.
Unaweza tafuta zaidi ya hapo.
You can yearn for more.
Unaweza pata zaidi ya hapo.
Tell the Holy Spirit, I need more of you.
Mwambie Roho Mtakatifu nakuhitaji wewe zaidi.
Ezekiel saw the vision, and the waters were coming from his feet.
Ezekia aliona maono na maji yalikuwa yanafika kwenye miguu yake na alikuwa anakuja juu kuanzia kwenye kisigino mpaka kwenye magoti, kwenye magoti hadi kwenye kiuno,
And they were coming up from the ankles to the knees, from the knees to the waist, until the waters were so much that they covered everything.
mpaka maji yakamfurika.
This is how far the Holy Spirit can fill you if you are available for him.
Na huo ndio umbali Mungu anaweza na huo ndio umbali Mungu anaweza kujaza kama uko unapatikana yeye.
If you make room for the Holy Spirit, this is how much he can come into your life.
Unapoweka chumba kwa ajili ya Mtakatifu ndio atakuja kwenye maisha yako.
He can overtake your life and you can begin to operate in greater glories.
Atachukua maisha yako, utaanza kufanya kutenda mambo makuu sasa katika utukufu.
You can begin to see God operating and using you in ways you have never seen before.
Utaanza kuona Mungu anavyokutumia zaidi unavyojifikiria.
Learn to seek the person of the Holy Spirit.
Jifunze kutafuta mambo ya Roho Mtakatifu.
Allow him to guide you.
Ruhusu akuongoze.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
So our time is falling short.
Na muda wetu unakwisha sasa, umefikia mwisho.
But one thing I know is that
Lakini kitu najua ni kwamba
that which God has purposed for someone to hear this morning,
Mungu alichokukusudia kusikia siku ya leo
it has been delivered.
tayari kimefika kwako.
It doesn't need an hour or 2 hours to be here.
Haitahitaji saa au masaa mawili kuwepo hapa.
It just needs an ear to hear the voice of God.
Lakini inahitaji masikio ya kusikia sauti ya Mungu.
It can take 5 minutes, but God can already speak to someone, and someone's life can be transformed.
Inachukua dakika 5 tu. Tayari Mungu ashaongea na mtu. Na maisha ya mtu yanaweza badilishwa.
You just need to be available for God.
Inabidi tupatikane kwa ajili ya Mungu.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Be available for God.
Patikana kwa Mungu.
It doesn't matter what you're going through.
Haijalishi unapitia nini.
God knows what you're going through.
Mungu anajua unachokipitia.
But even in that, it should not be an excuse for you not to serve God.
Lakini katika hayo pia isiwe samahani kwa Mungu kwamba kumtumikia Mungu.
It should not be an excuse for you not to serve God.
Isiwe samahani ya kutokumtumikia Mungu.
Let us reduce excuses.
Tusitumie udhuru sana.
Let us reduce excuses.
Tuondoe udhuru sana.
God has called you and I.
Mungu amekuita mimi na wewe.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
I remember in my university days,
Nakumbuka siku za chuo, nilipokuwa chuo.
there were times I remember I faced through a financial challenge, and we are going to wind up.
Kuna wakati ambao nakumbuka nilipitia changamoto ya kifedha.
It's a long story, but I'm going to make it short.
Ni story ndefu lakini naenda kuifupisha.
And there were times I did not have pocket money.
Kuna muda nilikuwa sina fedha ya ziada.
I did not have fare.
Sikuwa na nauli.
And mind you, when I began, everything was working, everything was available, I had everything.
Cha kushangaza ni kwamba nilipoanza kile kitu kilikuwepo, fedha ilikuwepo, nauli ilikuwepo.
But something happened in between here, and my father lost his job.
Lakini kitu kikafanyika katikati, babangu akapoteza kazi
And that lasted for almost 2 years.
na ikapita miaka miwili.
So I remember this morning,
Na nikakumbuka asubuhi moja
I was elected to preach on that Sunday.
nilichaguliwa kuhubiri siku ya Jumapili.
And on Saturday, we had gone for praise and worship practice.
Na Jumamosi tukaenda katika mazoezi ya sifa na kuabudu.
And I came back home.
Lakini nikarudi nyumbani
And I did not have any, and I mean any kind of money.
na sikuwa na fedha yoyote ile.
I remember that night in my room,
Nakumbuka usiku huo ndani kwangu
I had flour. I had flour. Flour.
nilikuwa na unga tu.
I made porridge and I drank of that.
Nikapika uji, nikanywa uji tu.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
And on Sunday, I was supposed to go to preach in our fellowship.
Na hiyo Jumapili yake inabidi nikahubiri kanisa na nini katika fellowship au vikundi vya chuo.
Yes. And from where I was to the fellowship, I needed money.
Na nilipokuwa chuo na nili katika
I needed money to go there.
nilihitaji fedha kwenda katika siku hiyo shuleni sasa.
And I didn't have any.
Na sikuwa na fedha.
I remember I had already contacted my mom, and I know they were working something to send me the money.
Nikampigia mamangu na najua alikuwa anafanya vitu fulani kunitumia hela.
I know it wasn't easy, so I did not put much demand on them.
Na nilikuwa najua sio rahisi na siwezi kutumainia sana.
But I kept my demand on God.
Lakini nilimtafuta Mungu tu.
Because I knew even them, they were trying to find God.
Kwa sababu najua hata wao walikuwa wanajaribu kumtafuta Mungu.
So let us make a shortcut. I'm not going to find you so that you can find God. I'm going to go direct to God.
Kwa
Place your demand on God.
mtafute Mungu tu.
Place your demand on God.
Weka mahitaji yako mbele za Mungu.
Praise the living God. That morning, I woke up, I got myself ready for church.
Asubuhi nikaamka nikajiweka tayari kwenda katika ibada.
Now I was thinking, should I walk from here to the fellowship?
Kwamba nikafikiria, je, nitembee kutoka hapa mpaka chuoni?
And it was a very big distance.
Na kuna umbali mrefu sana.
And I'm preaching.
Na ninahubiri.
How am I going to appear when I'm there? You'll be sweaty and you'll be like, where are you coming from?
Naendaje?
So I went and knocked on my neighbor's door.
Kwa hiyo nikaenda nikamgongea jirani yangu mlango.
And I didn't want to say I don't have money.
Sikuenda kumwambia na sina hela.
Because, yes, I did not have money, but that doesn't make money not available for me.
Najua sina hela, lakini sio inaweza sababisha kwamba niseme sina hela.
Me having money is the place of manifestation.
Kwamba mimi kuwa na fedha ni sehemu ya madhihirisho ya kimungu.
But I have money. Just because you don't see it, it doesn't mean it is not there. Praise the living God.
Nina hela lakini sio kwamba
Praise the living God. Yes, that's the mindset we should have, because what does the Bible say?
na hiyo ndio akili inabidi tuwe nayo. Hata Biblia inasemaje sasa?
Christ became poor so that through his poverty we might become rich. So we are rich, whether you have money in your bank account, in your M-Pesa account, even if you have not seen the money, know that I am rich because it is the finished work of Christ. It's just a matter of time. Praise God. Tell your neighbor, it's just a matter of time.
Mwambie jirani yako ni swala la muda tu.
Yes, just give me time.
Nipe tu muda.
God is working something.
Mungu anafanya kitu.
Praise the living God.
Amen.
So I went and I borrowed some money.
Nikaenda kwenye yangu nikaadhima fedha kadhaa.
And I said, I need some money, but I think I'm late. So can you give me something and I'll give you later when I come back?
Nikaenda kwenye yangu kwamba naomba naweza nipatia fedha natoka kidogo.
But in my heart, I was like, God, please don't make me a liar. When I come back, where am I going to find the money to pay back?
Akasema Mungu usinione kama mimi muongo, lakini napoenda nitakuja na fedha hii.
So I went
So hivyo nikaenda.
and I preached that day.
Nikaenda nikahubiri siku hiyo.
And after that preaching, this sister came after that.
Lakini baada ya mahubiri hayo watu wakaja.
And this one sister came and said, today when you are preaching,
Dada mmoja akaja. Akasema unaona leo ulipokuwa unahubiri ni kama ulikuwa unaniongelea juu yangu.
it's like you are speaking to me. Like everything, like God was speaking to me through you.
Kila kitu alichokuwa nakiongea kinanigusa mimi.
Oh, God bless you so much, and touched my hand.
Mungu akubariki sana.
And I said, hallelujah.
Akasema haleluya.
It's what I needed.
Na hivyo Mungu ndivyo alivyofanya.
So I got the money to go back home.
Kwa hiyo nikapata fedha kurudi nyumbani, nikalipa deni
I paid the debt, and some few money remained.
na pesa kidogo ikabakia kama ziada.
That's what God does if you faithfully trust in him.
Na hivyo Mungu ndivyo afanya anapokuwa mwaminifu mbele zake.
So this year I want to encourage you.
Kwa hiyo mwaka huu haijalishi kitu gani utapitia, tumaini lako liko kwa Yesu tu.
It doesn't matter what will come your way. Fix your eyes on God. He who started the good work in you shall see it to accomplish it to the day of Christ.
Aliyeanzisha kazi njema ndani yako ataikamilisha.
Put your hands together for Jesus and let us stand on our feet.
Mshangilie Bwana, pigie Bwana makofi.
We can stand on our feet.
Tunaweza simama sasa.
This place is so good.
Mahali hapa ni pazuri.
We can be here all day.
Tunaweza kuwepo hapa siku nzima.
Am I right? We can be here all day.
Tunaweza kuwepo siku nzima.